Kwenye tukio kubwa la kihistoria la kupokea meli ya wenzetu wa Seafront Shipping Services Limited. Tukio hili la kihistoria, ni kweli ziko meli zingine ambazo zilishaanza kufanya kazi. Wenzetu wa SSL au Seafront Shipping Services Limited walishaanza huko nyuma kufanya kazi zao hapa Tanzania, na walianza 2022 wakiwa na meli takriban 15 zenye mzigo wa tani karibu 200,000. Lakini kutokana na mazingira kuzidi kuboreshwa na wao wenyewe kuchapa kazi vizuri zaidi, baadaye waliongeza mpaka meli zikafika za cargo ship meli 72 na mzigo ukafikia takriban 643,000. Baadaye wameenda mpaka meli 50 mwaka jana. Hivyo unaweza kuona kadri wanavyozidi kwenda ndivyo mzigo unavyozidi kuongezeka. Lengo wanataka wafikishe meli 100 za general cargo, na wakaamua sasa badala ya kufanyia Dar es Salaam peke yake, waje waiunge serikali, walete mzigo wao hapa Tanga.
Sote tunashuhudia, hii sio meli ya kwanza, lakini tunashuhudia meli kubwa ya mizigo ya aina mbalimbali ambayo inatoka katika mji mmoja katika majimbo ya China moja kwa moja kuja mpaka katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hakika tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yasingewezekana kama sio uwekezaji mkubwa ambao umefanyika na serikali. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliwezesha mkoa wetu wa Tanga ukapata bilioni 429.1. Fedha hizo zimewezesha kina hichi cha bandari yetu kikaweza kuchimbwa na kuwa refu zaidi ili kuwezesha meli kubwa kama hii kuweza kutia nanga katika bandari yetu kama tunavyoona. Ya MV Annegrit ambayo imeletwa na Seafront Shipping Services Limited ni faraja kubwa kwa mkoa wetu. Ni imani yetu kuwa uwepo wa meli hii kwa uhakika kutoka katika mji wa Qingdao nchini China kuja katika bandari ya Tanga utaendelea kupanua wigo na fursa za kibiashara, itasaidia kupunguza gharama za usafirishaji, lakini vile vile itaendelea kurahisisha biashara na kupunguza pia muda wa bidhaa kuwasili katika maeneo yetu.
Zimetumika kutoka China kuleta meli yao hapa. Hii meli ambayo mnaiona imeshatia nanga hapa bandarini. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, kwa sababu walichokifanya ndio wito wa serikali, walichokifanya ndio azma ya serikali, walichokifanya ndio ndoto za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu na viongozi wasaidizi wanatamani kuona Watanzania wakinufaika na uchumi wa kijiografia. Si kila nchi imebarikiwa kupewa kama hivi bahari ya Hindi ikabarikiwa kuunganishwa na nchi ambazo hazina access hiyo. Sisi Watanzania neema hiyo tumepewa. Hawa wenzetu ni miongoni mwa wadau walioamua kutusaidia, lakini wametufurahisha zaidi kwa sababu wameamua kuwekeza Tanga, kwa sababu hapa tumefanya maboresho makubwa. Badala ya kupeleka mzigo sehemu ambayo tayari kuna mizigo mingi, wao wameona fursa hii hapa. Niwapongeze sana na niwaahidi kwamba serikali hii itaendelea kuwaunga mkono kama ambavyo tumeshaanza kufanya. Nini maana ya shughuli hii ya leo? Ni matokeo ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika eneo la uchukuzi. Ninyi mtakumbuka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza bilioni 429.1 hapa kwenye bandari ya Tanga, ambao ilifanya kazi nyingi, lakini labda naweza kuzitaja chache. Fedha ile imesaidia kuongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13. Zamani meli hii isingeweza kupaki hapa ilipo. Lakini pia imesaidia kufanya upanuzi wa eneo la kuingilia na kutokea meli takriban upana wa mita 73. Fedha hizo pia zimesaidia kuongeza eneo la kugeuzia meli, yani turning point, kwenye kipenyo cha mita takribani 800. Lakini fedha hizo pia zimesaidia ununuzi wa mitambo takribani 16 ya kutolea huduma za shehena hapa. Na fedha hizo imesaidia pia kuongeza urefu wa mita 50 upande wa mashariki na takribani mita 92 upande wa magharibi. Lakini pia fedha hizo bilioni 429 imesaidia kuboresha magati. Ninyi mnafahamu hapa Tanga tulijenga gati mbili mwaka 1914 na mwaka 1954, hayakuwahi kuboreshwa kwa kiwango hicho. Fedha hii ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliidhinisha imekwenda kuboresha magati hayo yote mawili ili kuongeza ufanisi na uwezo wa bandari wa kutoa huduma. Zipo na kazi zingine mbalimbali ambazo fedha hiyo imefanya. Ni kutokana na uwekezaji mkubwa wa pesa hizo ambao ni takribani nusu trilioni ukapelekea mambo gani kutokea? Jambo la kwanza, matokeo yake shehena imeongezeka. Kwa wanaofuatilia takwimu, mwaka 2019 na 20 tulikuwa na tani takribani 470. Ikaongezeka mwaka uliofuatia 637,000, ikaongezeka 21 na 22 ikawa tani 800,000, ikaongezeka mwaka jana ikawa tani 890,000. Na nimepewa taarifa leo, mwaka tuliokuwa naisha tumefika tani 1,190,000 kama na moja. Maana yake mzigo uliokuwa unahudumiwa na bandari hii ya Tanga mwaka 2019 wa tani takriban 470,000 umeongezeka karibu mara mbili na nusu mpaka mara tatu kufikia tani milioni 1 takriban na 200,000. Hii ni mapinduzi makubwa yanayoonyesha au yanayoashiria fedha iliyowekezwa imekuwa na tija. Niwapongeze sana mamlaka ya bandari ya Tanga kwa usimamizi mzuri, maana fedha zingeweza kuwekwa hapa, lakini ninyi msisimamie vizuri. Chini ya uratibu wa makao makuu, TPA imefanya kazi nzuri.
Tanga tuko katika kama mkoa wa kimkakati, ni mkoa ambao kupitia bandari yetu tunaweza kufanya biashara na tumeshuhudia, na huu ni uthibitisho dhahiri kwamba ukitumia bandari ya Tanga, kwanza mizigo yako itatoka kwa haraka. Hakuna usumbufu wa kukwambia kwamba subiri, subiri kwanza, meli nyingine zinapakua. Meli zinapakua kwa haraka, mizigo inatoka kwa haraka. Siku 3 sisi ni maximum mzigo kuweza kuwa cleared katika bandari yetu. Kama kwa wale ambao wana mizigo michache siku moja. Tumekaa sana, tumekawia ni siku 3, na hiyo tuna guarantee kwa wateja wetu.